Mani Chapwilo huyo, usote ukutane naye usiku. Chapwilo kama amechanjiwa kuku, uko mitaani yani kweli ni shida. Saa 7 za mchana anakaba, vichwa lake bovu anakula wida, yusho ameizoea. Malaka wa kudanga, vikuku mtani vinaisha, malaka wa pasta, malaka wa
Sio unaelewa?
Ndio.
Zoezi kwanza lilikuwa dogo sana kwa upande wangu mimi. Sasa kumbe mimi nikajua unanielekeza, kajua bonge ya jitu, bonge ya namna gani. Kwa hiyo nikabwana kadogo tu. Nimekakuta pale kwa kaleta mikwara mikwara kana panga. Sasa unafikiri kati ya panga na manati ya mzungu kuna nini? Nimekakamata, nimekasweka, nimekaweka ndani. Ushanielewa? Alafu tambua kitu kimoja kwamba kazi yako nimeifanya kienyeji. Kazi hii nimeifanya kienyeji, lakini ningeifanya kiserikali inavyotakiwa, lazima nije na barua ya mjumbe, niende na mjumbe, nifate taratibu, nifate majina ya mshtakiwa, majina ya mtuhumiwa, barua ya baba na mama, picha ndogo za ukoo, hayo yote hayakufuatiliwa. Kwa hiyo nimeifanya kazi hii, nimeifanya katika utaratibu tu wa kienyeji kienyeji. Kwa hiyo bwana mkubwa, naomba nipe cha kwangu. Unaona bwana eh? Kazi yenyewe nyepesi, bwana mdogo anapiga kitu nikabila labda mtu. Unaona bwana? Sasa unaona bwana mkubwa? Kikubwa sasa. Fika pale mfungulie faili, ukifika pale kituoni unasema Chapwilo, biashara imeisha.
Ah, afande, sio Chapwilo, Shivalo.
Shivalo?
Shivalo sio Chapwilo.
Bwena. Yeah. Muda mwingine matatizo yanapozidi anabudi.
Ebi, tatizo nini mpenzi wangu? Na kukumbatia unanisukuma na sio kawaida yako eh? Tunakuja mpaka hapa uzungumzi chochote, umenuna, umekasirika.
Chabweda, tatizo ni wewe hapo.
Mimi?
Kwanza haya mahusiano naomba tuyaache, maana hayana faida kwangu hata kidogo.
Ebi, hebu acha jokes basi eh? Unazungumza kauli gani za kishujaa alafu unamwambia mwanaume wako? Kitu gani ambacho mimi nimekukosea mpaka unakuja kuzungumza kwa kujidhatiti? Hebu acha masiara.
Unaona kama siara eh? Mapokezi hata ulioonyesha kumpokea mwanangu pindi nilipomleta sikupenda hata kidogo. Yalikuwa ya dharau kabisa mbele yangu na mwanangu. Tuachane nayo sasa. Naona wazi kwamba macho yako yanaonyesha mapenzi kwa Siku wala sio kwangu. Huyo huyo Siku nimekutana naye, kanipa maneno machafu yasiyo hata ambayo hata siwezi kuyaeleza. Isitoshe huyo huyo Siku ana ujauzito tayari aliyoitafuta kwa jinsi awezavyo ili tu akuridhishe wewe. Ameanza kunitishia, mara nikiendelea na mahusiano haya ataniua. Hasa kwa nini nife kwenye mahusiano yasiyo na thamani kwangu, yasiyo hata na faida?
Ebi, hebu usiseme hivyo. Mimi kama mtoto wa kiume ambaye nilijali naumia.
Na, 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 yeah.
Everybody taratibu. Sasa mama mtu hapo saizi inabidi uingie ndani ukapumzike kutokana na daktari simemsikia alivyosema pale. Kwamba mchongo wote mtoto ndo alishe.
Alicheza.
Na au vipi bwana? Sasa hivi utakiwa kuwa na purukushani kutokana na nini? Mara ya kwanza uliniambia kakaa kwenye mapupu. Isije sasa hivi akaja kukaa kwenye bandamo akajikuta umejifungua hata kolomelo au sikio. Mwisho siku mambo yakawa mengi. Mimi sitaki uwe na purukushani zozote. Mwenyewe unajua situation ulikopo nayo sasa hivi una hali ambayo unatakiwa utulivu, yani utulie. Cha kufanya ni ndani kapumzike.
Kapumzike. Sasa raha zizi. Mi kwa hali ndio kwa nayo, yani nikienda tu kulala hivi hivi sitapata usingizi. Nilikuwa naomba penye hapo nivurie mabuti yako haya, japo nikanuse nusu harufu yake inaweza ikamkovisi mtoto nikarara.
Unajua kuzungumza zile kauli si kwa nia mbaya, ni mawazo yangu tu na fikra zangu, lakini si kwamba nakuchukia wala si kwamba namchukia mtoto. Mimi kweli napambana kwa ajili ya kutafuta mtoto, ili mradi hata familia pia inapokuja kusikia swala kama hilo, hata baba yangu mimi anapokuja kumuita mtoto mjukuu anapata faraja kama mzazi.
Hivi unafikiri ni kitu gani ukiondoka alafu kaniacha mimi msolemba, watu watanifikiria vipi? Sio wataniona ni muuni tunabadilisha wanawake. Hebu achana na Siku. Siku mimi sio mwanamke wangu, nishamalizana naye muda sana. Na ndio maana nilikaa na wewe nikakuweka wazi kila kitu kuhusu maisha yangu. Wewe ndio mwanamke wangu. Wewe ndio mwanamke ambaye una sifa na vigezo vyote vya kuishi na mimi. Ni mstaarabu, unajiheshimu, unajitambua. Sasa kwa nini wewe ghafla tu kiasi hicho? Hivi unadhani hapa mtaani mimi watanifikiriaje eh? Faraja yangu na furaha yangu kubwa kwamba mtu anapopita hapa anakuja na kuona wewe pale unafua nguo za mpenzi wako eh? Unazianika pale, unaosha vyombo, unapika. Wanaona mimi kweli nimekuwa ni mwanaume. Mimi nakuhitaji kuwa na huruma basi. Kama nilikukosea nisamehe. Naomba nisamehe. Nakupenda sana. Please. Eh?
Ah, naomba uachane na mimi bana. Na ukome. Usijaribu hata kunisogelea, sikuhitaji. Ishi maisha yako.
Dadi nimeletwa nipate tabu, mbona furaha sina, amani sina, oh sina, bwena.
Vua mpenzi.
Tafanyaje sasa ndo mama? Sema hii kama ngozi ujue navua kwa ajili yako. Hivi hapa sasa mama.
Vina harufu nzuri hivi kama ya perfume. Sasa hapa ndi mtoto anaweza kurara.
Baridi kapumzike basi.
Na ukienda kusisahau kunibebea vile vichombozo chombozo vikachore vimiguu ya kuku.
Mimi naelewa mazagazaga yako yote, sijui vindimu nini. Chapwilo. Hapa kuna tatizo hapa.
Da, hapa itabidi nimpigie dada kwanza nimpange kinachoendelea.
Hello?
Halo dada.
Hello, habari?
Salama dadangu, vipi za huko?
Salama kwema?
Shwari mzima eh?
Ni mzima.
Bana, nina surprise yako hapa.
Surprise?
Aha. Bana, kule kwako tumemtuma yule askari kama unakumbuka tulichoongelea. Sasa amekuja askari, sio askari, yani ni komando.
Wewe usiniambie.
Huu msako unaoendelea mtaani dada yangu sio wa kitoto. Kwa hiyo walipofika kwako pale wamemkamata kijana mdogo mdogo, wanamuita sijui nani vile, mdogo mdogo hivi. Ndio.
Ndogo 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 ndogo. Sio chakula kweli.
Ehe, huyo huyo Chapwilo. Wamemkamata, wamekula pingu, yuko kituo cha polisi hivi tunavyoongea hapa.
Yaani kwa picha hizi mubashara nikimuonyesha bwana Chapwilo ndo ataamini kwamba yule bwana anamsaliti kweli. Cheki haya mapenzi kabisa mahaba. Wageto geto vipi?
Ndio umefanya nini sasa kumwambia baba yangu kila kitu?
Mimi babako nimemwambia kila kitu.
Ndio umemwambia eti oh kamuulize mwanao sijui nini na nini. Wewe nani alikwambia ukamwambia mimi eti nilikuwa sehemu ambayo sio ya kusoma? Nani alikwambia?
Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Baba yako mwenyewe ndo chizi. Tunaongea vitu vingine vya msingi, anakuja anamshirikisha mwanangu, anamwambia Chapwilo muuni. Yeye kamuona wapi Chapwilo muuni?
Kwa mtoto lako sio liuni? Si liuni lile.
Ah, toto langu liuni eh?
Ndio.
Na wewe unashiriki na babako wote kitu kimoja, anamuita Chapwilo muuni.
Hey. Kwa unanikomesha.
Sio kama nakukomesha, sikiliza nikwambie kitu wewe mtoto. Ni hivi, baba yako baada ya kumwambia mwanangu muuni, nikamwambia nenda kaongee na mwanao. Jana alikuwepo wapi? Hapo ndipo utakapojua kati ya Chapwilo na mwanao nani muuni. Sasa wewe amekuja kukwambia nini?
Wewe unajichanganya wewe.
Najichanganya mimi?
Wewe unajivuruga, unajikoroga ubongo wako, afu unajikuta mnazo wakati zipo zimekujaa wewe mzee wewe.
Ah, sawa sawa. Wewe Suliaga umeenda kusoma?
Ndio.
Umeenda kusoma eh?
Eh.
Sasa nenda kaombe baba yako kama hujaongea naye vizuri. Mwambie kwamba jana ulikuwa unasoma na Chapwilo na Chapwilo ndo alikuwa anakufundisha. Tena umsifie Chapwilo awe genius.
Sasa unamkamataje sasa? Kwa sababu Shivalo ndo kila kitu. Shivalo ndo alionipiga mimi, Shivalo unakumbuka mwenyewe matukio ambayo yametokea. Umeelewa?
Ndiyo dada.
Nyumba yangu sina amani na nyumba. Umeona? Hawajui bei ya tofali. Mimi nimehangaika kupika kitumbua, nimehangaika kwa hali na mali, tunahangaika na mdangu tunakula matembele ili mradi tujenge. Leo tuko kwetu, Shivalo anakuja kuvamia nyumba na akili yake. Bado mimi mwenye nyumba lakini napigwa kama mtoto kweli. Hapo anamtafuta chakula. Mimi sina ugomvi na bwana Bwena. Bwana ndo msaada kwangu. Bwana ndo alonisaidia. Sasa inakuja hapo kusababisha ugomvi hapo kakangu. Hebu amtoe bwana. Takiwa tolewe usiku kwenye hilo.
Basi dada yangu, kuwa mpole, wewe ndo moyo wangu, mimi ninakukubali. Ila hilo jambo halijaisha, maana askari aliyekuja huku, haya pamewaka moto dada yangu. Hilo tafuatilia, Chapwilo atoke. Ila huyo Shivalo haifiki kesho, yupo ndani.
Sasa basi apambane hivyo kakangu, mimi nimechoka kuhangaika. Yaani nakaa kwa siri, sina nyumba kweli. Tunatengana na mume wangu kwa ajili ya nyumba yetu. Hatuwezi kukaa pamoja. Basi mimi siwezi kukaa kuja kukaa naye nyumbani kwako, au siwezi kukaa naye labda kwa rafiki yangu, au mimi niende nikakaa kwa ndugu yake yeye. Sasa hivi mwenye hali unaijua. Mimi nataka kurudi kwangu baba, pambana kakaangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio mtoto wangu kakaangu. Nisaidie kwenye hilo.
Basi dada yangu usilie, ukilia tena na mimi nianze kulia sasa. Please, ili dada, ili jambo kesho asubuhi, kwa sababu afande jioni hii amesema lazima apite kwenye mawindo kule, atakuja na wenzake hata wawili.
Kaka nisaidie, nimechoka.
Leo hatoboi dada.
Yaani maintenance technical. Uende ukamwambia baba yako. Hapo ndipo tutakaelewana. Kama usiposema basi mimi namuelezea yote ulikopo na kijamaa fulani hivi.
Ah, bwana hapo unakosea bwana, ndo mambo gani?
Nakosea. Nakosea. Sasa usiseme alafu uone kama sijapatia.
Ela si umekula wewe, kinachokufanya ukalopoke lopoke kule vitu gani?
Na bado kuhusiana na hela inabidi nile hela nyingi.
Ah, kwa unanenepea na hilo tumbo kwa sababu ya hela zangu mimi.
Sasa tafuta na bwana mwingine tena hapo hela ziongezeke.
Hey, umekwama.
Na sasa hivi nakuwinda na kurushia mpaka kidroni. Popote utakapoenda kidroni kinakufuata. Yaani ukiingia tu na yule mwanaume naye.
Unaacha kumrushia mwanao kidroni, unakaa unarushia mimi droni babu.
Wewe popote. Nenda huko kahaba mkubwa wewe. Mtoto mdogo, kahaba mwanangu eh.
Baba mwanao. Ndio.
Haya sawa. Sasa babako ndo anamuelekeza kila kitu.